Kukaa kwenye kiti, pambana, muombe Mungu akusaidie. Mwambie Mungu, kuna kazi yako imetangazwa na mimi nataka niwe sehemu ya mbaraka, nisaidie, kanipatie cha kutoa, nikutolee kwa moyo wa imani. Usikubali kuwa mtazamaji, usikubali kukaa, usiwe chanzo cha kuwavunja moyo watu wengine. Pambana kuifanya kazi ya nani? Wakati wa corona, mzee mmoja ambaye tuliamini ana kauchumi kidogo, tunanunua kiwanja cha kanisa, tunaongezea kiwanja cha kanisa. Nikampigia simu yule mzee, mzee, tuna ujenzi wa tuna mradi wa kuongezea kiwanja cha nini cha kanisa, maana kimekuwa kidogo. Tunaomba mtu wa Mungu angalau wakati Mungu alivyokubariki utushike nini mkono. Kwa hiyo mzee, nimekuambia tu jiandae, maana huenda nikakutembelea muda si mrefu, angalau na wewe ufahamu kidogo. Mzee akamwambia, mchungaji, hivi hauoni hali tulionayo sasa hivi kuna corona? Tusitembeleane mtu wa Mungu, tusitembeleane hadi hali ikae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mane muda wa corona mlikuwepo? Mane mlikuwepo? Mchungaji, tusitembeleane maana hali haijafanya nini? Haijatulia. Ngoja hali ikae sawa. Nikamwambia Mungu, huyu mzee tunaamini kabisa akitia kama mkono tutasogea sogea hapo, lakini amesema tusifanye nini? Tusitembeleane. Sasa mzee, hatukutembelei sawa, vipi sasa angalau tushike mkono? Mchungaji, ngoja hali itulie. Ngoja nikutangazie mchana wa leo, hakuna hali itakayotulia. Wewe pambana, fanya kazi ya Mungu hata kama hali haijafanya nini, haijatulia. Wewe wekeza, mwambie Mungu, mimi ninatoa, yaliyobaki utajua. Kwani alisemaje? Msisumbukie mle nini mvae. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia Mungu, ulinionyesha kwa mzee, si amegoma, si ni wa kwako, tunakushukuru. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu usiku, simu ya yule mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ukikataa kumfanyia Mungu kazi ukiwa na afya yako, Mungu atakufanya ukae ufanye hiyo kazi afya ikiwa imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewatisha kumbe. Mzee anapiga simu, pastor. Muda huo sauti imebadilika, sio ile ninayoijua. Mzee anapiga simu anakohoa, pastor. Pastor samahani pastor, naomba uje nyumbani. Kaambia mzee, kwani corona imeisha? Mbea pastor njoo. Pastor ninakufa njoo. Kamwambia mzee, tusitembeleane hadi hali ikae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor nakuomba pastor, sina msaada mwingine. Pastor nakuomba. Kamwambia mzee, kuna corona. Subiri hali ikae sawa, nitakuja. Kana kwa tu pastor, pastor please pastor. Tulia. Hali ikae sawa. Kata na simu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ukiwa jeuri, sisi pia ni majeuri vile vile. Shida iko wapi? Alafu nikampigia mzee, nikamwambia mzee, mzee fulani amenipigia simu, naona hali nini? Ni mbaya. Twende tukamuone. Bwana Yesu asifiwe. Mzee akasema, pastor nakuja. Akawasha gari akanipitia, tukarashi kwa yule mzee. Tunafika tunakuta mzee anakohoa, yupo kwenye kochi hapo, hali ni nini? Mbaya. Pastor, niombe angalau ombi la mwisho nipumzike kwa amani. Pastor, nakuomba. Mzee, mke wako yuko wapi? Alivyoona hivi amenitenga, maana hataki kuambukizwa na yeye. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapo. Kaambia mzee, hebu tuombe ili kama anakufa afe vizuri.
Mzee akapiga ombi. Sasa huyu mtu wa Mungu tumwaishe wapi? Hospitali. Akishapona huyu ataelewa nguvu ya nani? Ya Mungu. Amefika hospitali, wanampokea, wanamwangalia. Unajua sasa hapa kwa hali alionayo inabidi tumwekee mtungi huyu, maana upumuaji wake hauko sawa. Lakini kwa bahati mbaya hapa mitungi imetuishia hapa, sasa sijui tunafanyaje. Nikaona mzee ananikanyaga kamguu kidogo. Mzee, vipi haunioni? Pastor, hawa watu wanasemaga imeisha, lakini ukiwapa hela wanatoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna madaktari washirikina wako hapa wanatunyimaga mitungi. Bwana wakusaidie mpone kuanzia leo. Kaambia mzee, wamesema mitungi imeisha, lakini ukiwapa wanafanya nini? Pastor, rudi pale nyumbani pastor, kuna kabati kamekaa hivi kushoto, kingine kako chini chini pastor, kuna kafungua nimeweka pale, nenda fungua pale pastor, kuna kahela. Kama mzee, huyu atakufa tumuwai, twende tukachukue hela. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia pale, chukua funguo, fungua kile drawer, mahela yapo. Nikamwambia mzee wa kanisa, tutoe kabisa ya kiwanja nini? Ukikataa kufanya kazi ya Mungu, Mungu atakutengeneza hadi ufanye. Tukachukua, tukaenda. Yule mzee kwa neema ya Mungu akatibiwa, akapona. Bwana Yesu asifiwe. Alipopona akaenda nyumbani, pastor, nakuomba uje nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikaenda nina kajeuri, maana nimekuwa Bwana na Mwokozi kwa kipindi hicho, maana pasipo mimi huenda ningefanya nini? Kajeuri ninako sasa. Mzee, nakuja lakini ratiba yangu imebana sana, nafikiri nitaweka appointment saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda, mzee ameweka kitita mezani. Nikamwambia, pastor, uliniambia kuna nataka muongezee kiwanja. Pastor, nimeweka. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu imeenda haijaenda? Sasa pastor, sikia nikwambie, kuanzia leo, kuanzia nini? Pakiwa na kamchango kanisani kokote, washiriki wachangeke. Ile inayobakia ukiona imezidiwa, pastor nipigie nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikawa na jeuri na kuja kanisani, jamani, kuna goli la conference limeletwa 300,000. Wanachangia changia. Shemasi, imefika ngapi? Ah, tumepata 150,000. Ah, haina shida. Mzee, ilikuwa 300,000, wamechangia 150,000. Pastor anamaliza. Sema ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia nikwambie, Mungu anaposema ufanye, sio kwamba ameishiwa watu, anataka na wewe ushiriki baraka hizo. Kazi ya Mungu haiwezi kusema kwa sababu yako. Mungu ana watu wengi, ila anataka na wewe baraka zako zipitishwe hapo. Usikae pembeni, usiwe mtazamaji, usiseme tu amina, usiseme na wewe shiriki. Utashangaa baraka za Bwana zikija kwenye maisha yako. Utashangaa. Kwa nini tunafanya kazi ya Mungu? Kwa nini wakati fulani tunatoa fedha zetu tufanye kazi ya Mungu? Kwa nini? Mungu anataka baraka zake zipite kwenye mikono yetu. Na sisi pia tunahusika kuwa daraja. Yaani Mungu anajua shule tutajenga. Jamani, shule itajengwa. Jamani, shule itajengwa. Jamani, shule itajengwa. Lakini Mungu anataka kwenye huo ujenzi na wewe ushiriki ili endelee kukubariki zaidi. Yaani anataka hizo baraka zipitie kwenye mkono wako, sio kwamba ameishiwa watu, ila hizo baraka na wewe uzipate. Sio unakuja hapa, shule yetu tumejenga ile shule yetu ile, najua shule yetu ya Tabata Adventist, najua hii shule yetu. Baba, ulitoa shilingi ngapi? Ah, shule yetu ile. Na wewe shiriki kwenye kanini? Kambaraka. Ngoja nikwambie, hatutoi kwa sababu tunazo nyingi. Hata kile kichache nilicho nacho ninakitoa kwa nini? Kwa imani. Yule mwanamke alitoa senti ngapi? Jamani, senti ngapi?
Alafu Yesu akasema hakuna aliyetoa kuliko nani? Mungu haangalii wingi wa ulicho nacho. Mungu anaangalia moyo, ile moyo, ile ule hiari uliotoa, ile imani uliyokuwa nayo wakati unatoa, hiyo ndiyo itatenda kazi kwenye maisha yako. Kitabu cha Kutoka, Biblia inatuambia habari za kanisa, habari za wana wa Israeli. Kutoka 35 fungu la 5. Anayeweza kufika hapo asome kwa haraka zaidi. Kutoka 35 fungu la 5 na 6 hapo.
Kutoka 35 fungu la 5 inasema, katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana.
Katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana.
Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda
Mtu awaye yoyote aliye na moyo wa kupenda
ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na mbao za mshita.
ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi rangi ya samawi. Ndiyo. Kabisa. Nini ambacho nataka niseme hapa? Sio lazima utoe fedha tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatoa vile ulivyo navyo. Huenda fedha ni kweli hauna, lakini nondo unazo. Kwambia utoe hauna, lakini simenti unazo. Au mzee hampokei simenti? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli wakaleta dhahabu, wakaleta nini, wakaleta nini, wakaleta mpaka jamani, inafanya nini? Inatosha, maana wameleta vingi. Ngoja nikwambie, Mungu anaangalia moyo wako wa kutoa, moyo wa kupenda, moyo wa kutoa. Tena unatoa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, mimi ninatoa, alafu wewe sasa fanya sehemu inayobaki. Sikia nikwambie, Mungu anafurahi sana. Mungu anafurahi sana pale ambako anaona moyo wa mtoaji unapotoa kwenye kazi yake, huku akiwa amejawa na furaha, amejawa na tumaini ya kwamba hapa ninapotoa, ninatoa kwa yeye aliyenipatia. Kwa hiyo ninatoa nikijua ya kwamba hii sadaka yangu itawaleta wengine kuja kwa nani? Kwa Yesu. Mungu anafurahi anapoona tunapotoa kwa imani. Lakini ngoja nikwambie, Waisraeli walitoa na Mungu alibariki kazi ya mikono yao. Hata wewe leo ukitoa, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Pale ambako unatoa, Mungu hakuachi vivi hivi. Mungu naye anatenda kwa kadri ya mapenzi yake. Sikia nikwambie, hatutoi ili tubarikiwe, ila kwa kuwa tumebarikiwa tunamtolea Bwana, na Bwana anaendelea kutubariki zaidi. Kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana ni kuonyesha ishara na kumtii Mungu kwenye maisha yetu. Kitabu cha Mithali sura ya 3 fungu la 9, Biblia inasema, mheshimuni Bwana kwa mali zenu na kwa malimbuko ya mazao yenu yote. Kwa hiyo kutoa kunaonesha heshima na utii kwa Bwana, lakini kutoa ni kuonyesha ibada ya shukrani kwa yale ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yetu. Mungu amekufanyia mangapi kwenye maisha yako? Mungu amekutendea nini kwenye maisha yako? Unapotoa unaonyesha ibada ya shukrani. Asante Yesu kwa kunipatia, asante kwa kuniweka hai, asante maana mimi ninaelewa si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, bali ni wewe Mungu umefanya. Kwa hiyo unapotoa kwenye kazi ya Bwana, Bwana anasikia na anatenda. Ngoja nikupe kisegi cha mwisho tunapoenda kumaliza.
Tulikuwa tumeandaa effort. Tumeandaa nini? Effort. Tunaenda kufanya effort na ni eneo jipya, ni maeneo ya kijijini. Tukakaa Sabato mchana kama hivi, tukapanga mipango ya effort vizuri. Nazungumzia habari za kujitoa kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Bwana. Tumekaa, tumepanga mipango ya effort vizuri, tumemaliza. Wazee wa kanisa na washiriki, pastor, tuko pamoja, tuko sawa sawa pastor. Na kesho yake effort inaanza, wahudumu tumeshawaandaa, kila kitu kiko sawa. Mimi nikaamini mambo yameenda sawa. Nikatoka kwenda mahali pengine. Ile natoka tu, mzee wa kanisa na yeye akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Akatangaza kwa washiriki, jamani, mchungaji ana mipango yake, sisi pia tuna mipango yetu. Kwa hiyo hapa hatufanyi effort wala hatufanyi chochote, endeleeni na shughuli zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema humu kuna washiriki na watu gani? Huyu mzee alikuwa mshiriki mshirikina. Bwana Yesu asifiwe. Pastor ana mipango yake, hapa hatufanyie effort, hatufanye nini? Atajua yeye. Mimi sina habari. Kumbe huku wamegomea kufanya nini? Effort. Jumapili asubuhi wahudumu washajiandaa. Pastor, tunaenda effort iko sawa sawa. Ninampigia mzee simu asubuhi. Mzee vipi Kibweta? Pastor, Kibweta kipo sawa. Vyombo pastor viko sawa. Tunaenda kwenye effort. Pastor tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Muda unafika, wahudumu tunakusanyika, tunaenda kwenye effort. Piga simu za wazee hazipatikani. Bwana Yesu asifiwe. Piga simu ya karani wa kanisa haipatikani. Piga simu ya mwazini haipatikani. Labda wametangulia kule, simu ziliisha chaji. Jamani wahudumu twendeni. Tunaenda kufika pale eneo la mkutano, hakuna kilichofanyika. Kibweta hakuna, mziki hakuna, nini hakuna, washiriki hakuna. Jamani, kwani tulibadilisha eneo la effort? Mbona ni hapa hapa? Piga simu hazipatikani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisemaje? Hakuna wakati utaigomesha kazi ya Mungu kwenda mbele. Niko hapo sasa, nashindwa kuelewa nini ni kipi ni kipi, kipi ni kipi. Baadaye nasikia hebu mpigie fundi mitambo. Ninampigia fundi mitambo. Jamani, hawa watu wa Mungu wanafanya kazi kubwa, wapeni amina. Simu yake pekee ndiyo iliyoita na ikapokelewa. Mtu wa Mungu, kwani eneo la effort mlibadilisha? Hapana pastor, kwani hauna taarifa? Taarifa gani? Watakwambia tu wazee. Viko wapi vyombo? Vyombo niko navyo hapa pastor, lakini hakuna namna ya kuvileta huko, maana wazee wamegoma kutoa nini? Hela. Hao wazee uko nao? Hapana. Nikaingiwa na kaujasiri, nikamwambia sikia nikwambie, tafuta usafiri, tafuta usafiri, beba vyombo vilete kwenye effort. Bwana Yesu asifiwe. Muda huo mfukoni sina hata shilingi ngapi? Nilikuwa na 2000 tu. Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini nimemwambia tafuta usafiri ulete nini? Mfukoni na shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna gari itapakia vyombo kwa 2000. Jamani, kuna gari ipakie kwa 2000. Na muda huo nimekula suti kama hii. Alafu mfukoni na shilingi ngapi? Kuna wakati unavaa suti lakini mfukoni hauna nini? Bwana Yesu asifiwe. Pasta anakuja. Sasa eneo lina majani. Kibweta hakuna. Watu wako pia hawapo. Amepakana ni mmoja fundi mitambo, hebu njoo. Sasa akili inawaza, ninafanyaje hapa? Wahudumu, pastor au tuwaende.
Kazi ya Mungu itaenda mbele na Bwana atatupigania nasi tutanyamaza. Niko hapo akili nawaza, napiga huku, simu hazipo, napiga huku. Cha ajabu, walevi wawili wanakuja wanaimba. Bwana Yesu asifiwe. Wanaimba imba hapo, wewe wewe wewe, yokote. Hawa nao wanaokota nini? Kwa hiyo wanapoimba imba pale, mimi naona kama wako busy tu, wewe yokote, yokote. Walevi wako wawili. Alafu wanakuja upande tuliopo, mimi na wale wahudumu. Mimi akili yangu inawaza nitafute wapi namna effort ianze leo. Alafu wale jamaa wanakuja pale wanayumba yumba tu. Nini hapa? Nini hapa? Hebu tokeni huko ba. Tuko na mambo muhimu sana hapa. Kaeni kwanza huko. Mimi nikaenda pembeni kidogo. Wale wainjilisti ndio wako pale wanaongea, na nasema ninyi ongeeni na pombe nanyi muonekane mmelewa, tulieni. Mimi nakomaa na kutafuta na effort ianze lini. Wanapoongea kule, mlevi mmoja anakuja upande wangu, wewe anayumba yumba hivi. Akasema mtume huyu asije akawa amelewa anataka kunipiga hapa nikadhalilika. Anapokuja ananisogelea, wewe wewe wewe, una vipi tena? Wewe wewe si mchungaji wewe. Nikasema umenijua kumbe. Wewe mchungaji wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa kazi ya Mungu, Bwana atawaleta hata walevi. Hamjaelewa bado. Ukigoma kufanya kazi ya Mungu Tabata, Bwana ataleta watu watafanya. Oh, mchungaji wewe. Nikasema, na mimi nikajibu, wewe mchungaji ndio. Shida iko wapi? Mnataka mfanye nini hapa? Sasa wewe mlevi utanisaidia nini? Hebu tulia. Wewe sema mnanunua kiwanja. Nikasema tunataka tufanye effort. Sasa shida nini mchungaji? Nikamwambia shida hatuna kibweto, uwanja ni mchafu, yaani mambo hayaeleweki. Yule mlevi akaja, shida ni kibweta, kibweta nini? Pia jukwaa. Shida ni jukwaa. Dakika moja, dakika moja. Na sasa wewe mlevi uko serious kweli wewe? Pastor, mchungaji, mchungaji. Dakika moja, dakika moja. Anaita wale wenzake. Dakika moja, dakika moja. Nini shida ni nini hapa? Wale walevi wanalewalewa, wanaanguka chini, wananyanyuka. Hawa kweli jukwaa. Hamjaelewa. Bwana alileta watu wakati sahihi. Ile walipokuwa wanalewalewa, wanaanguka, wananyanyuka, ndio nyasi zinalala hivyo. Uwanja wa effort unaandaliwa. Semeni amina. Akatoka mmoja akaenda kwa jirani akiwa analewalewa hivyo hivyo. Wimbo wao ni ule ule, hiyo kote. Nafikiri mnaujua. Wangapi wanajua hiyo kote? Msikilizaje? Washirikina wako wengi. Haina shida. Wakaenda hadi kwa jirani. Nikaona ameenda, aliongea nini hatujui, akatoka na panga. Nikasema hapa niwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Ametoka na panga, anayumba yumba. Anaweza twendeni, twendeni. Mchungaji, dakika moja. Dakika moja nini? Mimi niko busy na komaa kuwatafuta washiriki. Wanayumba yumba hapo, wanayumba yumba hapo, wakapotelea mtoni. Sijui ilikuwa kuwaje. Ngoja nikwambie, baada ya muda mfupi wale walevi wakaja na mianzi. Hivi unaijua mianzi? Mirefu. Wanakuja wanayumba yumba hivyo hivyo hivyo, wanaitupa chini chini, pa! Mchungaji, ulisema jukwaa? Naambia ndio mzee. Dakika moja. Nashangaa hiki ni nini? Mlevi mmoja akaniambia, wewe mchungaji njoo. Chimba shimo. Mzee, mimi ni mchungaji. Chimba shimo. Na suti yangu nikaenda chini na chimba shimo. Bwana Yesu asifiwe. Wale walevi wakachimba, wakasimamisha mianzi, wakaifunga vizuri. Nini kinakosekana? Turubai halipo. Mchungaji, dakika moja. Wakaenda kwa jirani kule wanalimalima nini, akachukua turubai akaleta, wakafunika. Kibweta tunacho hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Nini kimebaki? Vyombo.
Tunakaa kaa hapo, yule mtu wa vyombo naye amefika na akili kuu hiki hapa za mtume mkono na buku mbili. Lakini nikavaa sura ya ujasiri, nikaenda pale kwa mwenye kirikuu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hongera sana tumetea vyombo. Amina sana haya shusha. Lakini mfukoni sina nini? Nasema mtume, ukisikia kudhalilika leo, leo ni leo. Jamaa kabeba zile spika, niko hapo kwa ujasiri, weka pale. Ile nyingine weka kule, weka kule. Mfukoni nina shilingi. Walipokuwa wanaweka, nikaomba, nikamwambia Mungu, kama ni kuaibika mtumishi wako ni leo. Hivi utawezaje kuambia wainjilisti uliowaleta kwamba niazimeni ka 20,000 nilipe vyombo? Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa tu kaujasiri kamekuja, nikaenda pale. Haya wewe kiriku, shingapi kuleta mpaka hapa? Yule jamaa akaniangalia afu akacheka. Ila mchungaji bwana. Sema shingapi? Akamwambia, mimi ni sadaka yangu kwa Bwana na mimi nimetoa kwa ajili ya kazi ya nani? Sikia, nilimwambia ubarikiwe na Bwana, alafu nikaenda mbali asije kageuza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka alivyoondoka nikamwambia, sema asante Yesu. Leo umefanya nini? Umetenda. Ngoja nikwambie, ukikataa kufanya kazi uliyemshiriki, wako watu watafanya na kazi ya Mungu itaenda. Sasa mziki umekuja, Kibweta wazee wa Iyokote wameshaweka. Fundi mitambo washa mziki. Pastor hatuna umeme. Sasa ya nini umeyaleta? Tafuta waya, weka kule. Umeme hakuna, tunaomba wapi? Jirani zote hazina umeme. Mzee mmoja wa Iyokote, mchungaji, generator, tulia dakika moja. Akaenda kwa jirani. Sijui aliongea naye nini. Jirani anakuja pale, kwata kwata kwata. Nasikia mnataka generator, ngambia mama tunataka. Mimi ninalo. Ngambia ubarikiwe, lakini haina mafuta. Na nini sasa? Generator unalo, mafuta hamna, linatusaidia nini? Moja, tulipokuwa unajua walipokuwa wanaimbaimba wale walevi na nini, watu wengine nao wakawa wanafanya nini? Wanasogea. Kwani hapa kuna nini? Watu wanasogea, hapa kuna nini? Wanapokuja wanasikia kamgogoro kwamba generator ipo haina nini? Mafuta. Baba mmoja akasema, mimi nina mafuta yangu ya pikipiki lakini nawakopesha. Nikasema mzee leta tutalipa. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yakaletwa, mziki ukaunganishwa, tukaanza effort siku hiyo. Jamani semeni amina. Nasikiza nikwambie, hakuna siku nilihubiri kwa nguvu kama siku hiyo. Maana unahubiri, watu nao wahubiria wanamsikiliza Mungu. Ngoja niwaambie, hakuna amina zenye nguvu kama za walevi. Maana ukihubiri unasikia amina. Sema tupone, sio kama ninyi. Yaani siku hiyo unahubiri na wale wanakutia moyo amina, wanakutia moyo amina, unachemka kweli kweli. Mungu akaleta wale wanakijiji nao walikuwa wanashangaa shangaa pale, wako pale, lakini wale walevi wenzetu wako tu pale wanaimba, wana yani amina mpaka chini ti amina, lakini effort ilienda. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye namuona mzee wa kanisa na kitambi chake, mkoti mkubwa wa mtumba kama wa kwangu, anatembea yuko na mwazini, kwata kwata kwata. Nikasema hawa ndio wamenifelisha hawa. Nika pale, mchungaji, hongera na kazi ya Bwana. Nitamani ninyanyue teke moja niwatandike. Nasema nini? Kazi ya Bwana ni ya kwetu sisi sote. Mungu anapokuita usikubali kuwa mtazamaji, pambana na wewe ufanye kazi ya nani? Ya Mungu. Utashangaa baraka za Bwana zikitenda kazi kwenye maisha yako. Utashangaa Mungu akifungua njia, mambo yataenda hadi utashangaa. Kwa nini? Haujawahi kuacha kufanya kazi ya nani? Ya Bwana. Alaaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa nini? Kwa ulegevu. Mungu atusaidie, Mungu anisaidie, tufanye kazi ya Bwana kwa moyo wa kupenda. Chukua.
Chukua bahasha yako. Chukua bahasha yako. Haijalishi una hela umeweka ama haujaweka. Haijalishi umekuja nayo leo ama haujaja nayo. Tunapoenda kwa Mungu, tunaenda kwa Mungu na moyo wa imani. Wewe chukua hata kama hauna pesa leo. Wale mashemasi sijui wameenda wapi hivi hao jamani, hao kweli washiriki kweli? Wale mashemasi sijui wako wapi? Chukua bahasha wapatie watu wa Mungu. Wewe chukua bahasha. Hata kama hauna hela leo. Hata kama hauna hela leo, wewe chukua bahasha. Mungu unapoenda kwake, nenda kwake kwa imani. Mwambie Mungu, leo sijaja na hela, lakini bahasha hiyo ulio nayo utapita nayo mbele, tutaiombea leo. Hiyo bahasha utaenda nayo nyumbani. Mwambie Mungu, nimechukua bahasha hii kwa imani, nipatie cha kutoa. Sabato ijayo Bwana atakupatia cha kuleta. Semeni amina. Chukua bahasha. Wale mashemasi mzee kanisa, bahasha ziko wapi jamani? Kama hawapo mimi nitatembeza mwenyewe hapa haraka haraka, muda umeshaenda. Jamani, chukua bahasha. Chukua bahasha. Nani bado hajapata bahasha? Bado watu wa Mungu hawana bahasha. Chukua bahasha, chukua. Hata kama hauna cha kutoa, wewe ichukue kwa imani. Tunaenda kuwaombea wote waliokuja nazo leo na ambao hawajaja nazo. Wewe njoo nayo ikiwa empty hivyo hivyo. Tunapoomba mwambie Mungu, nataka wiki hii unipatie cha kutoa na mimi nifanye kazi yako. Ni tayari. Mbili, weka kwa uaminifu. Amekupatia 500, weka kwa uaminifu. Mwambie Mungu, leo sina, lakini napokea bahasha hii. Nataka napo pokea bahasha, chukua bahasha. Watu karibuni wasiojua Yesu, kama huwezi kusema jinsi ya mara. Sauti ya Bwana inakuita ukaifanye kazi, shule ikajengwe. Nyosha mkono, wapatie bahasha hadi kule nje, wawe bahasha. Chukua bahasha, wengine mashemasi waje huku, wapatie bahasha. Sauti ya Bwana inapokuita usijishauri mara mbili mbili. Wewe cha kutoa ni kweli hauna, lakini yeye atakupa. Huwezi kuwa mkesha mlangoni ukiwatolea watu nafasi ya uzima. Nyosha mkono, pokea bahasha kwa imani. Msaada kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Nani?